Jioni njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo jioni ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Jina langu ni Benson Mwanza. Karibu tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Nasoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Msikilizaji na mtazamaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu na tunaona hapa ni pale Samueli anateuliwa kuwa jaji wa Israeli ama jaji wa Israeli pale, na kwanza kuongoza wana wa Israeli, na pale anakuwa anazungumza na wao, na maana Mungu alikuwa ameondoka katikati yao, hakukuwa na sauti ya Mungu baada ya Eli na wanao kuangamizwa, na pale Waisraeli wakawa na abudu miungu mingine, wakawa wamepotelea katika mambo mbalimbali, maana pale hawakuwa na kiongozi yeyote. Na hapa Samueli anapochukua usukani ndipo anawaambia hivi. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Hapa nataka kunena na mtu jioni ya leo, nataka tuweze kunena kwa pamoja ili neno la Mungu linapotuongelesha jioni ya leo. Wakati huu ambapo tunapitia COVID-19, changamoto zimekuwa, watu wamepitia mambo magumu, na hata wengine wakawa wanajiuliza maswali, Mungu wetu yu wapi? Na unaona hapa kuna jambo moja na ambalo unaweza kuelewa katika hichi kifungu kwamba Mungu alikuwa ameondoka Israeli. Mungu hakuwa anazungumza kule Israeli, na pale Samueli anapochukua usukani ndipo anataka kutengeza njia na ili Mungu aweze kunena tena Israeli, ili watu wa Mungu waweze kumrudia. Na hapa anawaambia hivi, ondoeni vyote na ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu maishani mwenu, ondoeni miungu yote na ambayo ni ya kigeni, na mkamwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Na jioni ya leo naja kukuuliza hivi, nini hicho na ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako? Je, umekuwa mtu na ambaye kitu fulani kimechukua nafasi ya Mungu na ukajipata unaabudu kazi, ukajipata unaabudu biashara, ukajipata unaabudu huyo mume wako, huo mke wako, ukajipata unaabudu au watoto Mungu amekubariki nao, hiyo mali Mungu amekubariki nayo. Lakini jioni ya leo Mungu anasema hivi, ondoeni vyote na ambavyo vimechukua nafasi yangu, ondoeni vyote na ambavyo haviko sawa na mimi, yaani nirudieni kwa mioyo yenu yote. Maana anasema hivi, mtakapo nirudia kwa mioyo yenu yote, anasema pale kama vile walivyowaambia Waisraeli kwamba naye atawaokoa kutoka mikono ya Wafilisti. Nyakati nyingi tunajipata kwenye mikono ya mahangaiko, kwenye mikono ya masumbuko, kwenye mikono ya mambo ambayo hatufurahii. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeondoka katika njia za Mungu, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kimechukua pahala pa Mungu, na hivyo Mungu anaacha kuwa priority in our lives. Na hivyo pale naye Mungu anapojiondoa mahala, unapata amani haiko tena, unapata utulivu hauko tena, unapata watu wanayumbayumba, unapata watu wanaingia katika uovu, unapata uovu unazidi kuwa miongoni mwa wanadamu. Lakini Mungu anapokuwa sehemu ya maisha yako, utapata pale anatembea na wewe, anakuonyesha njia za kufuata, anakuonyesha mambo ya kufanya. Lakini wewe unaporuhusu jambo lingine lichukue nafasi ya Mungu katika maisha yako, basi pale unajipata unaanza kuingia katika masumbuko, kwenye mahangaiko. Na jioni ya leo Mungu anatuambia hivi, nirudieni kwa mioyo yenu yote, miondoe ondoeni hiyo miungu, hivyo vitu na ambavyo vimechukua pahala pangu katika maisha yenu. Na anasema hivi, na anasema mtengeneze Mungu mioyo yenu, yani uandae moyo wako. Mwimbaji akasema, akaimba akasema hivi, kuja ufanye moyo wangu makao yako. Na Mungu anataka umtengezee huo moyo wako, akuje Aishi pale ndani, na ili aweze kukuonyesha njia utakazofuata, ili aweze kukuonyesha jinsi utaweza kutafuta hiyo ajira, akuonyeshe jinsi ya kufanya hiyo biashara, akuonyeshe jinsi ya kuendesha hiyo kampuni. Yeye ili mradi tu umemrudia kwa moyo wako wote na umetengeza moyo wako na umemwacha Mungu na unamtumikia yeye pekee, unamwabudu yeye pekee, yaani unaondoa hizo vitu vyote na ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu. Wengi wetu tumewacha watu wakachukua nafasi za Mungu katika maisha yetu kwa sababu walitutendea moja, mbili, tatu, tunaanza kuwaabudu, na Mungu hilo ndilo hataki. Unavyofanya hivyo basi anakuachilia, anajiondoa, na pale unaingia katika matatizo. Maana Zaburi 23 inatuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Atakuwaje mchungaji wako kama haujampa the first priority? Atakuwaje mchungaji wako kama umechukua kitu kingine kikachukua pahala pake? Lazima awe na priority katika maisha yako, na ili awe mchungaji wako aweze kukuongoza katika yote, aweze kukupa na hata hizo akili za kutengeza mali, aweze kukubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemrudia na moyo wako wote, umeutengeza moyo wako, amekuja pale akafanya makao yake katika moyo wako, na kisha anasema hivi, nami nitawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Nini hicho ambacho umekuwa kikikusumbua? Na wewe unasema hivi, mimi ni mtu wa Mungu, mimi naabudu Mungu, lakini kuna jambo na ambalo limekuwa likikusumbua. Basi angalia mienendo yako. Je, umemrudia Mungu? Je, unatumikia Mungu na moyo wako wote? Je, Mungu amefanya makao katika moyo wako? Haya ndio maswali twastahili kujiuliza. Je, unamtumikia Mungu pekee ama unamtumikia Mungu upande kisha ule upande mwingine unatumikia miungu mingine? Hilo ndio Mungu atake, ni Mungu wa wivu. Unapoangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58 inasema hivi, basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Na msikilizaji, unaona hapa huyu Paulo anazungumza na Wakristo, anazungumza na wanaoitanishwa na Mungu kwamba wawe waimarike katika njia za Mungu, wasiweze kutikisika na wazidi kutenda kazi ya Mungu siku zote. Unapoendelea kutenda kazi ya Mungu, Mungu ndio atakuwa pale ndio priority yako, na pale Mungu hatakuwa na kesi na wewe, hautakuwa na vita na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeruhusu pahala pake pachukuliwe na miungu mingine, kwa sababu umechukua kuabudu miungu mingine kwa jina kanisa, kwa jina mchungaji, kwa jina askofu na majina mengine ambayo yamechukua pahala pa Mungu. Hilo ndo Mungu hataki. Hiyo kazi yako imechukua mahala pa Mungu, Mungu hataki. Nini hicho kimechukua pahala pa Mungu katika maisha yako? Mungu anasema ukanitendee kazi yangu siku zote, na kwa jua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Kristo. Ile unalolipitia ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa mwaminifu, si bure, atakulipa. Shikilia imani msikilizaji. Cha muhimu ni zaidi ni kwamba wakati mambo yanapokuwa straight, wakati mambo yanapokuwa smooth, huo ndo wakati wa kumtumikia Mungu na hata zaidi. Utapata nyakati nyingine mambo yanakuwa magumu, lakini bado endelea kumtumikia Mungu. Usiruhusu chochote kichukue nafasi ya Mungu katika maisha yako. Nikimalizia, unapoangalia Mithali 24 mstari wa 10 nasema hivi, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Na ndio maana Mungu anakuambia hivi, nirudie kwa moyo wako wote. Yaani acha moyo wako nifanye makao pale ndani, na mimi pale utakaponitumikia pekee, nami nitakuokoa. Na ndiposa nakwambia hivi, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Na pale Mungu anaingilia, pale Mungu anakushika mkono, anakwambia mwanangu, twende kwa pamoja, nitakuonyesha njia utakayoinenda. Wakolosai 3:23. Nikimalizia inasema, lolote mfanyalo lifanywe kwa moyo kama kwa Bwana, Wala si kwa mwanadamu. Na pale ndipo tunakuja wakati mwingi tunapofanya mambo tukifanyia wanadamu, basi hao wanadamu wamechukua pahala pa Mungu. Na ndiposa nawaambia wana wa Israeli, nirudieni kwa nyoyo yenu yote, acha tengezeni mioyo yenu nikae pale ndani, nitumikieni mimi pekee na nitawaokoa kwa mikono ya Wafilisti. Na hapa anatuambia lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa wanadamu. Yaani mfanyie Mungu lolote lilo unalolifanya kwenye hiyo biashara. Acha Mungu achukue usukani, acha ukuwe mwaminifu katika hiyo biashara, acha ukuwe mwaminifu katika ya ofisi, maana unachokifanya si kwa mwanadamu anayekufuatilia na ambaye ni kiongozi wako, la hasha, ni kwa Mungu. Na pale utakapomtendea Mungu utatenda kulingana na maandiko yake na utatenda kulingana na neno lake. Tubarikiwe zaidi. Baba, ninakushukuru na ninakuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Baba, ni asante kwa neno lako. Unatuzungumzia tukurudie wewe Baba, tukutengezee nyoyo yetu Baba, tukurudie kwa moyo wetu wote, tukutumikie wewe pekee, tukuabudu wewe pekee, na unatuambia utatuokoa na matatizo ya hii dunia. Mfalme wetu, tusaidie mahala tumepungukiwa, tukaruhusu jambo likachukua nafasi yako katika maisha yetu Baba, tunatubu na ukatusamehe katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen, amen. Barikiwa zaidi na ukuwe na wikendi ya baraka. Jina langu ni Benson Mwanza.